Msingi kabisa ambao natoa kitabu kile cha Mathayo 16. Anasema, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu tajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Anasema, nami nakupa wewe funguo za ufalme. Nami nakupa wewe funguo za ufalme. Nilishawaambia tunaishi katika falme za aina mbili. Kuna ufalme wa giza, alafu kuna ufalme wa nuru. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Amen. Lakini katika falme hizi tunaweza tukaweka tena kwamba kuna ufalme wa kugusa na wa kutokugusa, ambapo kote huko Mungu yupo, shetani pia yupo. Ufalme wa kugusa kwa milango yako mitano ya fahamu ni ufalme wa mwilini, na ule ambao sio wa kugusa ni ule wa rohoni. Mungu anatawala rohoni na mwilini pia. Shetani pia yuko rohoni na mwilini pia. Lakini shetani akiyafunga maisha yako, maisha yako yanakosa radha. Maisha yako yanakosa mwelekeo. Sasa Mungu anapotokea katikati yetu kupitia prophet na mafunuo mbalimbali ya namna ya kufunguliwa, ujue ni Mungu ametujilia kwa sura ya prophet. Kwa hiyo unapoona funguo namna hii Bwana amezitoa, basi ujue moja kwa moja kwamba Mungu ana makusudi mazima na maisha ya kwetu. Sema amen. Na unapokuwa umeshika funguo yako muda wa maombi, maana yake una wajibu wa kunisikiliza, lakini una wajibu wa kufungulia chochote ambacho kimefungwa katika ulimwengu wa roho. Umeshika katika ulimwengu wa mwili, lakini unafungulia katika ulimwengu wa roho. Umekamata funguo kwenye ulimwengu wa mwili, lakini unafungulia katika ulimwengu wa roho. Wewe ni roho unayeishi ndani ya mwili. Wewe ni roho unayeishi ndani ya mwili. Yaani hivyo ulivyo, asili yako wewe ni rohoni. Roho haionekani kwa macho ya nyama. Roho ni kama upepo. Huwezi kujua upepo una rangi gani. Lakini roho ya mwanadamu na yenyewe ina sensi zake za ufahamu. Roho ya mwanadamu ina mdomo, ina pua, ina macho, ina masikio, ina hisia. Ndio maana maandiko yanasema roho ile itendayo dhambi ndio itakayokufa. Inatenda. Ndio maana maandiko yanasema msimzimishe roho, msimuhuzunishe roho pia. Roho anaweza kuhuzunika, awe roho wa Mungu au roho yako ya ndani, kwa sababu roho yako ya ndani inapokuwa activated, imefufuliwa, ina uwezo wa kuzungumza na roho wa Mungu, zinawasiliana. Ukisoma Biblia ukikuta ndani ya Biblia kuna roho inaanza na herufi ndogo, kwa asilimia kubwa inaanza na herufi ndogo, ujue ni roho ya mwanadamu mwenyewe. Na ile inaanza na herufi kubwa, R kubwa, hata kama katikati ya sentence hiyo inazungumzia roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani yako akiwa anazungumza na roho yako. Hakuna kitu kwa mtu wa Mungu kusema nilikuwa nataka niende njia hii, lakini ghafla nikaona kama roho na sita sita, kuna kitu kinapingana, naona kama roho zinavutana, hii inaniambia nenda, hii rudi. Kuna roho kama mbili hivi, roho mbili, roho gani? Mtu wa Mungu anaongozwa na roho wa Mungu. Usiende, usiende, aendi. Hayo maroho mengine ni ya kishetani. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Roho nyingine ni ya nani? Ya kishetani. Unaongozwa na roho moja tu, Roho Mtakatifu, ambayo huyo Roho Mtakatifu ana kazi ya kuzungumza na roho yako. Kama roho yako iko activated, umeiactivate, umeiamsha, iko active, umeifufua, imeuishwa, umeifanya imekaa katika hali ya kumpendeza Mungu. Mwanadamu ni roho anayeishi ndani ya mwili. Mimi nikikutazama wewe sikuoni wewe ulivyo hivyo kama ulivyo mwilini. Mimi nashughulika na roho yako ya ndani. Uwe hai. Tukizungumza habari ya kufanikiwa siku ya leo kupitia funguo, ujumbe wangu utasema, utasimama hapo. Milango iko wazi. Milango iko wazi. Milango iko wazi. Ujumbe wangu unasema hivyo, milango iko wazi.
Milango ya nini? Nazungumzia milango ya mafanikio. Milango iko, na nataka uelewe milango ya baraka zako iko wazi. Mwambie mwenzako milango iko wazi. Mwambie tena milango iko wazi. Ni suala la kuchukua tu. Tuangalia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3. Tutaanzia mstari ule wa 7, tutasoma mpaka mstari wa 8. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika. Malaika wanaotajwa hapa wa kanisa la, maana yake ni wajumbe wa mahali pale, watumishi wa Mungu, viongozi wakuu au kiongozi mkuu wa kanisa husika. Yaani hapa ukisema na kwa malaika wa kanisa lililoko Kivule Matembele ya pili, basi anatajwa ni Suguye. Amen. Na ni katika kitabu cha Ufunuo milango hii ya kwanza, wa pili na watatu, unaona yanatajwa makanisa 7 yale ya Asia ndogo au Uturuki ya leo, lakini mtumishi wa Mungu Yohana anapewa ujumbe na malaika ayapeleke kwa makanisa yale 7 kupitia malaika wa mahali pale ambao ni wale viongozi wakuu wa yale makanisa. Kwa hiyo hapa anatajwa kiongozi mkuu wa lile kanisa, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungae, naye afunga wala hapana afunguae. Nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Ujumbe huu naomba ufanye kuwa wa kwako. Sema amen. Ufanye kuwa kwako. Asema tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Wala hukulikana jina langu. Mstari wa 9, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao si, bali wasema uongo. Sasa akisema anakupa malango ya adui, anasema nakupa walio wa sinagogi wa Shetani, maana yake nakupa walio katika utawala wa kuzimu, hawawezi kufanya chochote. Ninakupa wanaoitwa wachawi, wanaojifanya wana nguvu na hawawezi kukufanya chochote. Ninakupa walozi, ninakupa waganga wa kienyeji wanaotaperi na kuongopea watu, na hawa hawatakutisha, hawawezi kukufanya chochote. Anasema ninakuchua. Naomba leo tuchukue kama wa kwetu, tuchukue kama wa Prophet Suguye, uchukue kama wa kwako. Anasema ninajua matendo yako, ninajua tabu yako, ninajua unapopitia, najua una nguvu kidogo, usitake nyingi. Hizo hizo kidogo nguvu zako Mungu anazijua, na hizo hizo kidogo ndio zimekufanya ufike hapa leo. Na kwa sababu anajua, anasema hivi, nimekufungulia mlango. Kuna mlango mbele yako uko wazi. Mlango wa mafanikio uko wazi mbele yako. Mlango wa uzima uko wazi mbele yako. Mlango wa baraka uko wazi mbele yako. Anasema mimi ndio ninayefungua, hapana awezaye kuufunga. Raskobrakatos. Sikiliza, Bwana wakati ananifunulia juu ya ufunguo huu siku zaidi ya 21 nyuma, na tumefanya ili ni juma la tatu, aliniambia namna hii: yeye aliye mwaminifu, yeye atakayesimama katika haki sawa sawa, anasema maisha yake hayatabaki vile vile, hayatabaki vile vile. Na mimi nataka nikwambie kama chief prophet, unaposikia ujumbe huu, naomba uanze kujiandaa mapema, utembee kama mtu aliyefanikiwa, utembee kama tajiri fulani, utembee kama bosi fulani, utembee kama mwenye afya fulani, utembee kama mheshimiwa fulani. Aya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 .
Tembea kama mama mwenye watoto. Sikiliza nikwambie, Bwana anasema, nami nimekupa mlango ulio wazi mbele yako. Mlango ulio wazi wapi? Mbele yako. Unaona nini mbele yako? Kuna nguvu kwenye kuona. Usiniache prophet nione peke yangu. Ninakuombea uanze kuona mlango ulio wazi mbele yako. Wakati unaona mlango wazi mbele yako kwenye ufahamu wako, utaanza kuona ushindi unakuja kwako. Usiniambie nabii, naomba uniombee, yaani mimi napigwa pigwa na wachawi na majini maaba. Ama kwenye mwili nifuatishe mimi ninachokiona mimi, na wewe uanze kukiona saizi. Usisubiri mpaka nikuwekee mkono. Unaposikia sauti hii, hebu jiconnect nayo, ingia rohoni. Usibaki unashangaa shangaa, unaangalia angalia jengo huku na kule. Nisikilize mimi. Haukuja hapa kupoteza muda, umekuja kupokea kutoka kwa Mungu aliyekuumba. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Nimekupa mlango ulio wazi mbele yako. Unaona nini mbele yako? Nini unaona mbele yako? Katika kuona kuna nguvu. Katika kuona kuna nini? Kuna nguvu. Unaona nini? Uwe na imani kama ya Tomaso. Tomaso, unajua imani zingine ambazo za kugusa zina faida yake pia. Amen. Tomaso rafiki wanamwambia, mitume wanamwambia, tumemwona Bwana. Bwana leo katutokea, Bwana leo katujulia. Akasema wapi nyie? Amefufuka kama alivyosema. Akasema wapi? Sasa mimi mpaka nimuone mwenyewe, nichukue mikono yangu niingize mahali ambapo alipigwa mkuki, alipochomwa kwenye ubavu wake, niingize kiganja changu kipenye pale, ndio nitaamini. Nione na mikovu kwenye misumari. Aliposema hayo, maandiko nasema ghafla Yesu akatokea pap. Akamwambia Tomaso, come. Anamwambia njoo, njoo uone ubavu wangu ndio huu hapa. Akamwambia njoo, njoo uingize. Sikiliza, ile level aliyofikia Tomaso haikuwa mbaya kwangu mimi prophet, ilikuwa inaimarisha imani yake. Inaimarisha imani yake. Alitamani aone, nataka nione kwa macho yangu. Na mimi nataka nikwambie, anza kuona baraka zako saizi. Anza kuona mafanikio yako saizi. Anza kuona unapenya, unafika ambako wengine wameshindwa kufika. Sikiliza, wamekuambia wengi, watu wamekuvunja moyo kwamba wewe huwezi kufika kule. Hali ya sasa hivi ilivyo, huwezi kufika. Wewe huwezi kuwa fulani, huwezi kuwa nani hii, huwezi. Mimi nakwambia unaweza kuanzia leo. Huwezi kuwa mkurugenzi wewe, wewe huwezi kuwa diwani wewe, wewe huwezi kuwa mbunge wewe, wewe huwezi kuwa waziri, wewe huwezi kuwa na biashara yako, wewe huwezi kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi nasema leo kwa funguo hizi, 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 nasema utaweza. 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 Waliosema wanao watafeli eti kwa sababu muda wa kusoma ulikuwa mdogo na hivi karibuni wanaenda kuanza mitihani yao ya form 6, nataka nikwambie jiandae kupokea division 1 kwa wanao. I'm telling you, ninakwambia kama prophet, jiandae kuona division 1 kwa, tena sio 1 ile ya mwisho. Ninakutabiria 1.3 ije kwa wanao. 1.3 akuletee vibanda vya nguvu vitatu kwanza. Sema amen. Sema amen. Kama alikuwa anafanya na BAM, BAM hakuna, akuletee tu hiyo S, F isiwepo. Kama anafanya na General Side GS, akuletee na S, F isiwepo. Lakini zile combination tatu akuletee vibanda. Akuletee A. Akuletee A. Uwe hai. Uwe hai. Anasema Bwana anamuuliza Yeremia, unaona nini mbele yako? Angalia Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia, unaona nini Yeremia? Yeremia sura ile ya kwanza, anzia mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Hebu sema waona nini? Ehe. Waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini, mabaya bla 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 bla. Achana hapo, uwe hai. Pointi yangu hapa ni nguvu ya kuona. Nguvu ya nini? Ya kuona. Unaona nini? Siku zote unapaswa kuona katika ulimwengu wa roho kwa umakini, ili yale katika roho yatukie katika mwili. Mithali inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa, au ndivyo alivyo. Aonavyo mtu wapi? Nafsini mwake. Hebu anza kuchorea picha leo maisha yako baada ya ibada ya leo. Cholea picha maisha yako unavyofanikiwa katika biashara zako. Chora picha namna ambavyo umekaa ndani alafu unahesabu fedha. Yaani unahesabu mpaka mgongo unalia kaka kaka kaka. Alafu unatoka unaenda bafuni unasema sijui kama nitamaliza. Chora picha unasema nasikia usingizi, hebu ngoja nichemshe chai jikoni kwanza niendelee na kazi. Hivi naye ananielewa hapa haraka haraka saizi? Chora picha, chora picha namna ambavyo wateja wanakimbilia bidhaa zako, namna ambavyo wateja wanakimbilia huduma yako unayoitoa. Chora picha jinsi ambavyo wanao waliokuwa watukutu sasa wana adabu, wana nidhamu, wanakuletea heshima ndani. Chora picha saizi namna ambavyo umeshika mimba alafu unamwambia mwanao, wow, hey baby, I love you so much. Amen. Hebu chora picha ya jambo ambalo unataka saizi. Hebu chora picha saizi. Ingia rohoni, anamwambia Yeremia, waona nini? Unachokiona ndicho kinachokuja. Yeremia akasema naona ufito wa mlozi. Okay. Kama umeona hivyo sawa. Akamuuliza mara ya pili, we mtoto unaona nini? We nabii unaona nini? Anasema naona sufuria lina maji yanatokota. Akasema mwe, ngoja nimpe tafsiri kulingana anavyoona. Sasa umeona ufito wa mlozi, mara sufuria limejaa maji, sasa na maji yenyewe ya moto. Haya maji ya moto unajua kazi yake, si ndio? Akamwambia Mungu akamwambia ngoja nimpe kama anavyoona, kuna mabaya yanakuja. Ndio ile nikasema hiyo achana nayo, kwa sababu kapewa tafsiri kulingana alivyoona. Cholea picha, mambo mema yanakuja kwako. Ona baraka zinakuja kwako. Ona funguo hii sio tu ya kufungua afya yako, lakini funguo hii ikazalishe gari zako nyingi. Ona funguo hii inakupa neema ya kupenya mahali ambapo wengine wameshindwa kupenya. Ona funguo hii yani inamfanya mumeo aliyekuwa atulii sasa anatulia ndani. Ninakuuliza swali, unaona nini mpaka sasa? Unaona nini? Nilikuwa naona kwenye ulimwengu wa roho jinsi ambavyo umeshika funguo na adui zako waliokuwa wamefunga maisha yako, mmoja baada ya mwingine anafungua mlango mwenyewe kabla hujaingiza funguo. Anafungua mlango mwenyewe kabla hujaingiza funguo. Yaani yeye mwenyewe anasema mlango huo nimeshafungua. Ndio maana nikakwambia leo andiko la msingi ni hili hapa. Nimekufungulia mlango, nimekupa mlango ulio wazi. Nimesimamia andiko hili kama Bwana alivyonionyesha. Yeyote atakayepambana kuzuia mlango wake, nisikilize, ama zake ama za Bwana.
Ama zake ama za Bwana. Sikia, hii vita sio ya kwako wewe. Wewe utanyamaza kimya. Safari wewe utakwenda kurelax. Yaani muda wa kazi utakuwa ni mdogo, pato lako litakuwa kubwa. Wakati wengine wanafanya masaa 24, 36 na overtime juu, lakini pato dogo. Muda wako wa kazi utakuwa ni mdogo, pato lako ni kubwa. Yaani hautafanya kazi ya kujichosha. Hiyo utakayofanya kwa masaa hayo, kazi itakuwa ya ufanisi. Kila mmoja ataifurahia hiyo kazi, lakini pato lako litakuwa kubwa sana. Inaenda kuwaje? Bwana kwenda kufanya fanyaje? It's none of my business. Mungu ndio kazi yake, anakwenda kufanya aonavyo yeye. Kuna watu mko mahali hapa hamjui hata kucholea picha neno, hamjui hata kucholea picha message, hamjui kucholea picha hata maisha yenu. Naomba nikufundishe. Sema amen. Usikae unafikiria mabaya. Usikae unafikiria mume wako tu anakuvuta pua na kupiga na kufinya masikio. Usikae unafikiria yani hali ni ngumu kama wanavyofikiria wengine. Hey, unajua hii hali, hii hali. Maandiko yanasema hivi, kwa kinywa chako utahukumiwa na kwa kinywa chako utahesabiwa haki. Haki ya kufanikiwa kwako ipo kwenye kinywa chako. Haki ya baraka yako ipo kwenye kinywa chako. Tumia kinywa chako vizuri. Tumia ufahamu wako vizuri. Tumia akili zako vizuri. Unapotulia saizi, umekaa miaka 5 hauna mtoto, unatamani mapacha, watengeneze mapacha saizi katika ulimwengu wa roho kwenye ufahamu wako. Na usianze kuwaza kwamba nikipata mapacha nitawazaza. Kwanza wakishaingia nitawazazaaje? Maana hilo ndio swali linalowatesa wanawake wengi. Hivi wanazaliwaje wale? Nitazaa kwa operation. Kama ni operation nitakavyochanwa si nitaumia sana. Nimeshakutana na wanawake wa jinsia hiyo waoga kuzaa kwa sababu anafikiria siku atakayokuwa leba itakuwaje, au siku atakapokuwa anapigwa kisu watolewe watoto itakuwaje. Kwa tayari hofu inaingia ya kuzaa. Uwe hai. Uwe hai. Lakini sikiliza, saa hizi wewe unaonekana kama hauna kitu, kama umechoka choka. Nakupa kitu kimoja cha kukishika. Waswahili wanasema unadhifu uficha, basi jaribu kuwa nadhifu. Uwe nadhifu, vaa vizuri. Hata kama unatoka nyumbani makazi kwako unakwenda dukani kununua kitu, hebu toka ukiwa smart. Toka umesha swaki meno, toka umepaka mafuta, toka umevaa shati lako zuri jeupe, au umevaa blouse yako nzuri na ng'aa na sketi yako, au kama na kajinzi kako, alafu ndio unatoka na nywele zako umezichana vizuri. Sio unatoka na upilipili umesimama. Sio unatoka umevaa yebo yebo alafu zote zinaangalia kushoto. Ukiulizwa usema nafika tu hapo tu. Unafika hapo wapi? Unajua nani ambaye utakutana naye njiani? Kwa nini watu wengine wakudharau mtu uliyebarikiwa? Uwe hai. Uwe hai. Toka ukiwa nadhifu. Na kuna mienendo au jinsi ya kutembea kwa mtu aliye nadhifu. Kama ni mwanaume na mkono mfukoni, yani mtu asikudharau. Sio unatoka Bwana unawahi wapi? Naenda kununua miogo. Unajua kuna namna ya kutembea ya mtu aliyebarikiwa, si ndio? Vijana mpo eh? Kuna namna ya kutembea mtu aliyebarikiwa. Unatembea kwa mikogo. Funguo umezipata, baraka zimeshakuja, hata kama hujashika mkononi, lakini kuna namna ya kutembea. Unaona unavunja kidogo kabega kamoja namna hii, kabega kamoja unakavunja namna hii.
Sio unatembea tu. Wapi naenda kununua miogo? Yaani una shida gani? Uwe hai. Uwe hai. Lakini vaa vizuri basi. Hata kama umri wako umeenda, vaa vizuri. Kwani aliyekuambia umri umeenda ndio uvae rafu nani? Nani amekudanganya? Unadhifu uficha. Tusitumie umaskini, tutumie udhaifu. Unadhifu uficha udhaifu. Sawa? Maana humu ndani hamna maskini. Unadhifu wako utaficha udhaifu wako. Lakini unadhifu wako unakupa picha kwamba unajua unakoelekea. Yaani mimi nikikutazama hivi psychologically najua kwamba huyu iko shida. Alivyovaa hivi, uso wake alivyouweka hivi, iko shida kichwani. Amen. Na tabia ni ya ajabu sana. Yaani ukiendelea kuwa ovyo rafu rafu hivyo, watu wanaanza kama kukimbia, wanakuwa mbali nawe, baadaye unaanza nabii, na ukataliwa, naomba uniombee. Umeanza kujikataa mwenyewe. Mimi bwana, roho yangu kubwa inaonitesa ni kukataliwa bwana. Jiulize aliyekukataa nani kwanza. Utagundua ulianza kujikataa wewe mwenyewe. Unatoka asubuhi uko rafu, kisa nafika tu hapo. Mume wako ametoka kazini anarudi na kukuta uko rafu. Sketi ulilovaa ni kama umevaa gunia. Ni kama umevaa nini? Gunia. Yaani unaenda ofisini leo ofisini tunavaa kasho. Sasa hiyo kasho unayoivaa sasa ni kasho hasa. Juma ngapi leo? Jumatano. Juma ngapi? Ijumaa tunavaa kasho. Kwa hiyo ni kasho kasho kweli. Na ukiangalia wenzako walivyovaa kasho na wewe ni tofauti. Lakini wewe hata huwezi kuona utofauti wako wewe na wenzako. Naomba mawazo ya kujisikia duni yasiwepo juu yako. Mawazo ya kujikataa kwamba wewe hufai yasiwepo juu yako. Ukitoka hapa tembea kama mtu aliyebarikiwa. Tembea kama mtu ambaye anaona milango iko wazi mbele yake. Maandiko yanasema mtu yoyote asiudharau ujana wako. Amen. Amen. Hebu angalia pale Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 tuanzie mstari wa 11. Anasema hivi, twende mpaka 16. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Hebu sema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Sema tena basi. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Kielelezo manake uwe role model, uwe mfano wa kuigwa. Bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Na usafi. Na nini? Na usafi. Na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuyaonya na kufundisha. Alafu anasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na suguye. Na ya wazee. Uwe hai. Uwe hai. Usiache kuichochea karama, kuitumia karama uliopokea, uliopewa kwa kuwekewa mikono. Anasema na wazee, mimi naweka na suguye.
Kuna karama uliopewa kinabii, kiprofesi. Nimekupa karama kinabii, nimekupa neno la mafanikio, nimekupa neno la ushindi, nimekupa funguo ya kinabii. Usiache kuitumia hiyo funguo katika maombi. Usiache kukiri yaliyo mema mbele yako. Usiache, usiache, usiache. Endelea kutumia. Uwe Tanzania itumie, uwe Marekani tumia, uko Canada tumia, uko Japani tumia, uko Norway tumia, uko Zanzibar tumia.